Imani na Samia. Oya, oya, oya. Samia kweli. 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 Kweli, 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 Samia. Samia kweli. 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 Kweli, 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 Samia. Tuna imani na Mabao. Oya, oya, oya. Tuna imani na Mabao. Oya, oya, oya. Mabao kweli. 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 Kweli, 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 kweli.
Mheshimiwa.
Mlichokiamua na mlifanya maamuzi yenye hekima na busara. Makofi mengi sana. Hamkuangalia sura ya mtu, hamkuangalia undugu, wala hamkuangalia ujirani. Tunataka mtu wa kutuvusha kwa miaka 5 ijayo, na mkaamua Abel Mabao awe kiongozi wenu. Hivyo basi, kwa maamuzi hayo hayo mliyofanya, la kwanza naweza kuzungumza, hatuwezi sisi wananchi wote wa kata ya Ngogwa kwenda kwenye vikao vya halmashauri. Hatuwezi wananchi wote wa kata ya Ngogwa tukwenda kwenye jukwaa la kisiasa. Diwani ni mwakilishi wa wananchi kwenye vikao vya halmashauri, kwenye jukwaa la kisiasa. Makofi kwake ya nguvu sana Abel Mabao. Sasa nami naomba nikushukuru. Uliniamini dakika ya kwanza na kuniita ofisini kwako kwamba mdogo wangu njoo na jambo nataka kwenda kuomba bidhaa Ngogwa ya kuwaongoza na kuwatumikia. Nami nilikuunga mkono na nikakwambia hatuna muda wa kupoteza, tuondoke muda huu tukachukue fomu. Ilikuwa tarehe 28 saa 2 asubuhi. Brother, tulipomaliza zoezi la wajumbe, uliniamini tena kipekee na kuwa meneja kampeni wako. Hivyo naomba nikushukuru sana. Ikawa miaka ya kihistoria kati ya kata 20 ndani ya manispaa ya Kahama, kata namba 3 bora tunataka na Ngogwa iwemo. Ndugu zangu, ninazungumza haya.
Wajumbe oye! Wanasiasa oye! Kipekee mkuu, naomba sasa maliza.
Zanguni, mimi nimesimama mbele yenu hapa kwa lengo moja tunalo, ni kutoa shukrani zangu za dhati. Kama mnavyojua, leo ilikuwa ni siku ya kurejesha fomu za mgombea anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Fomu tayari tumefanikiwa kurudisha, tumerudisha kwa ufasaha kabisa. Kwa hiyo tusubiri kinachojiri mbele yetu ni kampeni, na kampeni zenyewe tutazindua kesho. Ndugu wajumbe, mimi nawapongeza sana, nawashukuru sana kwa kuniamini, kuniteua ili niweze kuwa mwakilishi wenu ambaye anatokana na Chama cha Mapinduzi katika kata ya Ngogwa. Sina mengi ya kuongea, mambo mengi yameongewa na kampeni manager wangu, na hata kwenye kampeni zangu siku ile hapa hapa niliongea mambo mengi sana sana. Mimi ni kijana wenu, mnanielewa uchapakazi wangu, utendakazi wangu. Yale yote ambayo niliahidi siku ya kampeni yatafanyika. Kampeni manager wangu amesema kitu cha kwanza ni ofisi yetu, lakini kule Nuja tuliahidi pale zahanati kisima cha kwanza, Nguru pia ni ukamilishaji wa ofisi ya CCM. Lakini masuala mengine yote, umeme na maji, naahidi kwamba nitafuatilia, nitatatua kero na hatimaye sasa wanangogwa wote wafikiwe na huduma ambazo ni za kijamii. Naahidi sitawaangusha. Vipaumbele vyote ambavyo niliviongea na vimeongewa na kampeni manager wangu vyote vitazungumzwa. Nisingependa kuwachosha jamani. Kazi kubwa iliyokuwa imetusanya hapa ni urejeshaji wa fomu, nayo tumeimaliza. Kwa hiyo naombeni turudi nyumbani, lakini kesho jamani, kesho ndio ufunguzi wa kampeni kwenye kata yetu ya Ngogwa. Naombeni tujitokeze kwa wingi, tunadi sera yetu ya Chama cha Mapinduzi. Samia oye! Samia safi! Ngaiwa safi! Mabao safi!